Ni aje? Ni nyakati nyingine tena tunakutana na Nasmik Brand TV yenu pendwa, na leo tumekuja na mambo mbalimbali ambayo tunakuja Watanzania muyapate kama ilivyokuwa kwenye vipindi vyetu na mfululizo wa vipindi vyetu, na nipo pande fulani zinaitwa Mtoni Kijichi. Leo nimekutana na mtu mmoja anaitwa King Hussein. Tunataka kujua na mambo yetu ambayo ametuletea Watanzania na ni issue ipi ambayo amekuja Watanzania ili tuweze kufurahi, na ni masuala yetu yale yale, naamini tu ya burudani. Ngoja moja kwa moja niende kwa Hussein. Ni aje mwana?
Fresh mwanangu, kama kawaida.
Da, kama kawa.
Fresh baba.
Da. Ndugu yangu nimefurahika sana kukuona.
Hata na mimi pia nimefurahi kukutana na wewe na kushare kipindi hiki kama hichi, yani niko fresh yani.
Umetisha sana. Okay, Watanzania wana maswali machache ambao wanahitaji kushare na wewe na pia wana vitu ambavyo wanataka kufahamu kutoka kwako wewe na umewaandalia kitu gani?
Kama nilivyoposti, mimi niliposti kwamba tarehe 4 lazima nimtambulishe msanii mpya. Nimtambulishe msanii kwenye Nasmik Brand. Ndio maana leo tumekutana kwa ajili ya hiyo issue ya kumtambulisha msanii wetu.
Mziki wa Bongo Flava ni umekuwa kwa kiasi kikubwa, na pia Watanzania naona wana kiu sana ya kujua ni ulipitia changamoto gani na ilikuwaje kuwaje mpaka ukakutana kwanza na huyo msanii, kwa sababu hata wasanii wengi tunaona ambao wanakuwa wametoka nini, tunapata stori zao na walikutana vipi na mameneja wao, na pia umevutiwa nini kutoka kwake mpaka amekuwa yeye. Kwa nini sio yule? Kwa nini sio yule? Na kwa nini sio yule? Imekuwa ni yeye.
Kwanza kabisa namshukuru kwanza Mungu kunikutanisha na huyu msanii, na mpaka nikutane na huyu msanii kuna dogo fulani nipo naye karibu, niseme kama jirani yangu tu, shai kunifuata akaniambia, blaza bwana, kuna mshikaji tupo naye mtaani ana talent kubwa, anaimba sana. Maana yule dogo ananijua kwenye masuala ya kushoot shoot video nini. Akaambia huyo jamaa ukiwa naye unaweza ukamsaidia kwa namna moja ama nyingine, sababu mimi pia naimba afu najua hustle za muziki. Nikamwambia basi kama unamwamini lete ofisini kwangu nimsikilize. Unaona, kweli akamleta ofisini kwangu. Nikasikiliza baadhi ya nyimbo za mshikaji, nikasikia kabisa ana talent kubwa, anaimba. Unaona, anaimba kabisa na anaimba. Mimi
Yaani kifupi unahakikisha Tanzania ana kipaji cha kuimba.
nikikuhakikishia mtu anaimba basi ujue anaimba. Unaona, ana talent kubwa. Nikapenda sana kazi yake, lakini nikasikitika kwa sababu gani? Sina hela za kutosheleza. Ningekuwa tajiri ningeinvest sana kwenye mziki wake ili atimize ndoto zake, lakini kwa kidogo nilicho nacho nitamsaidia hivyo hivyo, kama na uwezo wa kushuti video, na uwezo wa kumgharamikia kuingia studio kufanya audio, kwa hiyo nitasimamia hivyo vitu, unaona. Lakini sio kwamba nimemshikilia rasmi ni msanii wangu nini, hata akitokea bosi asimsaidia, hamna. Mimi nipo kama mimi na push namsaidia kwenye ndoto zake. Akitokea amepatikana bosi yoyote mwenye hela zake, anaweza kunitafuta tukaongea naye, nikamkabidhi msanii akasimamia mziki wake ili ndoto zake zitimie. Unaona, ukimsikiliza anaimba, anaimba, anaimba. Na leo tutaachia rasmi nyimbo yake mpya. Nyimbo yake inaitwa Mwisho. Kwa hiyo mida ya saa 2 watu wakiingia kwenye YouTube andike Shaxy One watapata nyimbo yake mpya.
Ina pamoja ni audio au ina pamoja na video?
Yeah, video ishashutiwa tayari, lakini tutaachia audio kwanza.
Okay.
Yeah.
Na pia unathibitishia Watanzania kwamba ana mziki ambao unaweza ukashindana na soko la sasa, kwa sababu sasa hivi mziki unajua una ushindani mkubwa sana, hususan hapa East Africa mziki umekuwa na ushindani mkubwa sana.
Mimi nahakikishia Tanzania kwamba jamani msanii mkubwa ana talent kubwa. Mimi nikikwambia, mimi mwenyewe naimba, afu nikikwambia mtu ana talent kubwa, amini kwamba anaimba. Na utamsikiliza mwenyewe.
Okay.
Utamsikiliza mwenyewe. Nadhani tupo naye hapo, huyo hapo atakuimbia, utamsikia.
Bwana ni aje ndugu yangu?
Kama kawa brother,
Da, mambo yanasemaje?
shukuru Mwenyezi Mungu.
Kwanza hongera sana kukutana na King Hussein.
Nami nashukuru sana, nashukuru sana kukutana naye.
Watanzania wana kiu ya kusikia na pia wana kiu ya kusikia machache kutoka kwako. Unajua Sasa hivi nikizungumzia Shaxy One kweli ni jina ambalo kubwa katika mitandao ya kijamii, lakini Watanzania wanahitaji kujua wewe ni nani, wewe ni mzaliwa wapi na unatoka wapi, mpaka leo hii unakuja unakutana na King Hussein katika lebo yake Nasmik Brand. Kwa unaweza ukawaelezea kidogo kwa uchache wa Tanzania.
Mimi ni mzaliwa wa Kusini Mtwara, na nimekuja Dar es Salaam kuwaso kupambana nitimize ndoto yangu, ndio kilichonifanya nije huku. Lakini katika kuhangaika hangaika hapa na kule hapa na kule, nimekutana na brother kunishika mkono niweze kupambana kuitimiza ndoto yangu. Ukweli kwamba nashukuru sana kukutana na bro, kwa sababu naona kabisa njia yangu
Yaani amekupa mwangaza fulani.
amenipa mwangaza katika njia yangu mpaka nipo hapa leo, nipo na wewe, tuko tuna kipindi kama hivi, ni kitu kikubwa sana kwangu, kwa sababu naona kabisa hatua moja kwenda nyingine ndio inaanza hivyo. Yeah.
Na pia muziki unajua sasa hivi una challenge sana. Isitoshe kuna vijana wengi sana ambao wanafanya vizuri katika tasnia hii ya Bongo Flava, hususan East Africa na nikizungumzia Afrika kwa ujumla. Sasa unawaambiaje Watanzania, umejipanga vipi na kuandalia vitu ambavyo ni vizuri na vinaendana na usasa wa dunia ya leo?
Kikubwa kwamba mimi sina hofu na sina shaka na mziki, kwa sababu ninachokifanya nakiamini kabisa na imani na mziki wangu, kwa sababu naweza kubadilika kila aina yoyote, naweza kubadilika nikipata muongozo mzuri, sehemu pazuri, na nikijua Watanzania nini wanapenda kwangu, njia ipi kwao itawafurahisha, basi napita katika njia hiyo ambayo wanapenda.
Umetisha sana. Sasa una neno gani la kuambia mashabiki, sponsor ambao wapo huko mtaani na mabosi ambao wanaweza wakawekeza kwako na ili uweze kupush kipaji chako na uweze kufikia siku moja ndoto zako na ufike pale sehemu ambayo unaiota nini? Unawaambia nini Watanzania?
Ukweli kwamba siko kwenye kubahatisha, niko katika kufanya kazi na mziki na upendo toka moyoni, kwa sababu ni muda mrefu nimepitia mengi sana kwenye mziki na uchungu katika moyo wangu. Natamani kusimamisha bendera ya mziki wangu ikapepea na mimi nikasikika pande zote, sio hapa hata nje ya hapa, kwa sababu na imani mziki wangu nikiweza kupata njia tu nitafanya vitu tofauti tofauti ambavyo hawatotarajia, hata wanaonijua wote hawatotarajia kama ndio kuwa ni mimi.
Kwa hiyo unaniambia niwathibitishie Watanzania kwamba kuna chuma kipya kinatoka kingine kutokea Mtwara.
Ya, kuna chuma kingine kinatoka kutoka Mtwara.
Umetisha sana mzee. Hatari sana. Lakini pia mimi niweze kushukuru time yenu na pia niweze kushukuru kukutana na nyinyi na kushare na nyinyi hiki kipindi na kushare na nyinyi story mbili tatu na Watanzania. Lakini pia niweze kuambia kitu kimoja Watanzania, ili waendelee kupata vipindi vyetu na waendelee kupata taarifa zetu zote ambazo zinapatikana Nasmik Brand. Wapale wabonyeze chini pale ile alama nyekundu pale watapata notification ya subscribe, na pia wasisahau kucomment na kulike, na hapo watakuwa wametisha sana, kwa sababu utakuwa ni mwanzo mzuri wa sisi na wao kushare majambo yote ambayo yanatrend hapa mjini. Lakini pia mimi nikutakie safari njema mziki wako mzee.
Amina brother, nawe pia nakutakia safari njema. Asante, nashukuru sana bro.
Umetisha sana King Hussein, umetisha sana kumsupport.
Ila asante sana, ila hujamwambia akuimbie kidogo, msikilize.
Yeah, okay. Kifupi nimeweza kuleta jambo la kichoyo kwa Watanzania. Oya, hebu wathibitishie Watanzania kidogo.
Naambie nyimbo yako hiyo, nyimbo mpya ambayo tunaachia leo.
Mimi nawe tumetoka mbali, nasikiona kasoro yako, mlo kachumba na ugali, mpaka sasa mimi wako. Nilipokosa unisali, tena ukala na kiapo, hautokuja kwenda mbali, shida yangu mimi yako. Oh, oh ma, mtuliza nafsi yangu kipepeo. Ona, wanauliza vipi bado maendeleo, mimi sina chochote ningekupa chukua, hali yangu tete unaniona naugua, usinifananishe utakuja kumia wangu moyo. Ati mimi sina chochote ningekupa chukua.
Basi tena.
Jamani,
Kwa anahitaji nyimbo yote kuisikia leo, King Hussein ametuthibitishia saa 2 nyimbo leo itapandishwa katika platform zake zote za YouTube, Instagram na sehemu mbalimbali. Naona pale atatuambia King Hussein yenyewe unaisearch vipi ngoma ili uweze kupata yote na uenjoy burudani Mtanzania.
Hii nyimbo inaitwa Mwisho. Andika Shaxy One Mwisho utapata hii nyimbo. Ipo tayari, ipo kwenye Boomplay, ipo kwenye Audiomack, iTunes, nishaachia huko.
Tayachia rasmi leo saa 2 kwenye YouTube yake ya Shaxy One.
Okay. Utakuwa umetisha sana na pia utafurahia mziki mzuri jamani. Naona ni Mtanzania, mimi naona tuendelee kumsupport na tutaenjoy mziki wake jamani. Ana kipaji udogo, asapotiwe. Kiufupi asapotiwe.
Hivi kweli sitafika mwisho?